Mambo vipi, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika ndizi Uganda, na hizo ni ndizi zetu Uganda ambazo nimenunua vichane kimoja na nusu. Yes, sijahesabu lakini ni ndizi ngapi. Utazimenya hivi alafu utakata, utatoa zile maganda maganda yaliyobaki na utakongoa vizuri, alafu utakata katikati design kama hiyo, kama unavyoona hapo kwenye bakuli langu. Nyama yangu ni nusu ambayo naendelea kuchemsha hapo taratibu. So hapa tuna nyanya mbili, karoti mbili, kitunguu saumu kidogo ambayo ni kama kijiko robo cha chai, na kitunguu maji kimoja na pilipili hoho moja. Nyama yetu imeshachemka design kama hiyo, tumeweka kwenye bakuli. Ile ile sufuria nitapikia sasa. Hapa tumechukua mafuta yetu vijiko 4 vya chakula, alafu tutawekea vitunguu maji. Tuwekea kitunguu maji chako hivyo, alafu vitaanza kuchemka, yani kujikaanga hivyo, kunaendelea kuvichanganya vizuri kama unavyoona hapo, visiwe golden brown, viwe tu size ya kati. So nitaweka karoti. Nilisahau kuweka kitunguu saumu kwanza, lakini sio shida. Utaweka kwanza karoti, alafu hapo hapo utaweka na kitunguu saumu chako. Basi utachanganya hivyo vizuri karoti yako, alafu utaweka na kitunguu saumu kile ambacho ulikisahau. Utakoroga hivyo vizuri, then utaweka pilipili hoho ambao umezikata design kama hiyo, alafu utachanganya vizuri hivyo. Basi tutaweka nyama yetu, nyama ambayo ni ile ambayo umeichemsha, usiweke nyama mbichi. Nyama ambayo umechemsha ndio utaweka hivyo, alafu utachanganya vizuri, utachanganya vizuri hivyo, nyama yako ipate kupata viungo vile vyote. Basi utafunika, alafu baada ya muda utakuja kuweka chumvi kiasi chako, alafu utakuja kuweka sasa na nyanya. Nyanya nimetumia mbili hapo, nitachanganya hivyo vizuri nyanya yangu na mixture yangu ya nyama, karoti, kitunguu na hoho. Basi nyanya zako zikishaiva utaweka ndizi. Ndizi umeziosha vizuri hii, alafu utaweka, utaanza kukoroga sasa hivyo, kuchanganya. Then utachanganya vizuri hivyo ili ndizi zako zipate kuingia viungo. Utaweka supu ambayo ulichemshia nyama kiasi kama hivyo unavyoona. Sijaweka maji mengi, lakini tutakuja kuongezea baadaye kwa sababu ndizi zina tabia ya kuiva kabla ya. Kwa hiyo utaweka hivyo, alafu baadaye ndio utakuja kuweka maji yako. Basi ndo maji yangu hayo unayoyaona hapo ndo nimeyawekea ili nitoe na mchuzi hapo hapo. Baada ya muda utafunua kuangalia kama ndizi zako zinaendelea kuchemka. Utaona ndizi zako zinachemka vizuri, utafunika. Basi ndizi zetu zishawiva tayari. Ukiweka mwiko wako hivyo, ndizi inapasuka yenyewe. Basi utaepua, utasubiri ipoe kidogo, alafu utapakua sasa. Ndizi zako ni tamu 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 sana. I hope umefurahi kwenye hii recipe. Usisahau kusubscribe, Kubonyeza notification kengele hiyo ambayo itakatokezea hapo pembeni ili uwe wa kwanza kufaidika. Usisahau comment, like na share. Asante.